Ili sasa yule arresting officer aweze kupata mamlaka kuja kumkamata. Kwa hiyo nilisema kwamba hawa wanaruhusiwa, lakini pia mtu mwingine ambaye anaruhusiwa kukamata ni polisi, afisa wa polisi. Afisa wa polisi anaruhusiwa kukamata mtuhumiwa au mhalifu akiwa na arrest warrant, yani ile hati ya kukamata. Lakini kingine ni wale maafisa ambao wameanzishwa na sheria ya kudhibiti na kupambana na rushwa. Wale maafisa wote wamepewa mamlaka na wanatambuliwa kama maafisa polisi. Yaani wamewekwa kama maafisa polisi kwa mujibu wa sheria ya kupambana na rushwa. Kwa hiyo wale maafisa ambao wanafanya uchunguzi ndani ya kile chombo na wao wana mamlaka sawasawa na polisi kukamata wahalifu ambao wamefanya makosa ya rushwa. Pamoja na hawa maafisa ambao wanaanzishwa na sheria ile ya upambanaji wa uhalifu wa kifedha, money laundering, na wale wa mapambano ya madawa ya kulevya. Kwa maafisa wote wale pia wanaruhusiwa kukamata.
Sawa sawa.
Kukamata. Mheshimiwa Wakili, sasa tuje kwenye hii ya polisi, ndio tunaiona sana hiyo mtaani. Wana 80 kwa yeye akija kunikamata mimi natakiwa kufanya nini?
Yes, sasa hapo manake unataka kujua utaratibu wa kukamata na haki za mtu anayekamatwa.
Absolutely.
Yes, sasa tukianza na utaratibu wa kukamatwa. Polisi officer anapokuja kumkamata mhalifu, kwanza lazima ufahamu kwamba wakati wote mhalifu anaonekana kuwa si mkosaji, ila anatuhumiwa kufanya makosa.
Uhalifu.
Anatuhumiwa tu uhalifu, lakini si mkosaji
Si mkosaji, hajatafsiriwa na sheria bado kwamba ni mkosaji.
hadi pale mahakama itakapomkuta kwamba huyu mtu amefanya makosa. Sasa anapokuja polisi kumkamata raia au kumkamata huyo mhalifu, kwanza lazima aje ajitambulishe yeye ni nani. Akiwa kwenye uniform ataonesha kitambulisho chake cha upolisi. Malani. Na hii hapa ndiyo ID yangu, kwa maana ya kitambulisho chake cha polisi. Atamuonesha yule mhalifu anayepaswa kukamatwa. Baada ya hapo atamwambia kosa lake ni lipi ambayo atakumkamata. Huwezi kukamatwa bila kuambiwa kosa lako ni lipi.
Okay.
Na kama kosa hilo ambalo unakamatwa nalo linalazimisha ukamatwe ukiwa na arrest warrant, yani hati ya kukamatia, ni lazima pia akuoneshe arrest warrant. Na kama anahitaji kufanya utafiti au uchunguzi ndani ya nyumba yako, lazima pia akuoneshe search warrant, yani ile hati ya kufanya
Ya kunipekua.
Pekua.
upekuzi. Kwa hiyo hizo ndio issue za msingi ambazo lazima uzizingatie wakati polisi anakuja kukamata.
Anakuja kukamata.
Na wakati anakamata pia wewe kama mkamatwaji kwa maana ya mhalifu una haki zifuatazo. Napelekwa kituo kipi cha polisi? Kwa sababu unapokamatwa lazima ufikishwe kwenye kituo cha polisi ama mahakamani. Na ukifikishwa kituo cha polisi, manake ndani ya masaa 24 uwe sasa una uwezo wa kufikishwa mahakamani. Ikiwa polisi bado wanafanya uchunguzi, sheria inawalazimisha kwamba waende kuomba ongezeko la muda kwa hakimu aliyopo jirani na kituo cha polisi.
Okay.
Kwa hiyo kama utafikishwa polisi ukaa zaidi ya masaa 24 bila kuongezewa muda, manake vyote ambavyo vinafanyika baada ya hapo ni ubatili na ni kinyume cha sheria.
Haya, tunaenda kulipa bill kidogo, narudi.
Sawa.
Bado Mheshimiwa Wakili Ferdinand yuko hapa, na kama una maswali pia wewe endelea kutuandikia.
Local promo deal ya wiki hii.
Je, wajua Lonzwe ni suluhisho la fungus PID?
Mayai mawili na kupata mapacha. Dawa zote hizi zimesajiliwa na Wizara ya Afya. Song'wa Traditional Clinic chini ya Dr. Damaki, piga simu namba 0752629252. Afya yako jukumu letu.
The Interview.
Haya, bado tunaendelea hapa kwenye The Interview. Asante pia kwa maswali yenu kupitia 0683802966. Nitakuwa naendelea kuyauliza.
Endelea kuuliza huko, si ndio eh? Tukio kwa mfano lililotokea tuliliona sana juzi. Tumezungumza kuhusu haki ya yule anayekamatwa, mambo ambayo pia anatakiwa aonyeshwe ili aweze kuridhia kwamba sasa anatakiwa kukamatwa. Kuna watu wamekaa pembeni tu wanaona kuna mtu anahojiwa anataka kukamatwa na nini, au purukushani kama za juzi, mtu aliyekaa pembeni
Ndani. Kwa sababu tunaambiwaga hivyo, Mheshimiwa Wakili, unaweza ukaenda pale kwenye kuamulia ukamshika, wakienda kufanya uchunguzi baadaye zikakuta fingerprint zako na vitu kama hivyo.
ulihusika.
Mimi mwananchi nikifika kwenye tukio kama lile, pengine watu wengine wanawalaumu wale hawakufanya chochote.
Hawakufanya chochote.
Mwananchi wewe unatakiwa kufanya nini ukiona mwenzako anafanyiwa kitu kama hicho?
Kama nilivyosema awali kwamba kwa mujibu wa katiba ibara ya 26 inamtaka kila raia kuzingatia sheria na kuona kwamba sheria za nchi zinazingatiwa au zinafuata. Kwa hiyo katika hali kama ile ambayo mtu anavutwa, mtu ana, kwa sababu ile sio arrest, ule sio kamataji. Katika hali ya kawaida ule sio kamataji. Ukamataji hauna nguvu, hautumii nguvu sana. Labda anayekamatwa akionekana anakataa kukamatwa, polisi kwa mujibu wa sheria ya Police Act, kile ambacho kinafanyika pale ni ukiukwaji wa sheria. Ana wajibu ufuatao. Moja, anaweza kwenda kuuliza wale wanaomkamata. Kuuliza sio kosa. Wale wanaomkamata ni akina nani na wanampeleka wapi? Kwa sababu lengo kubwa ni kutengeneza traces, kutengeneza kwamba tujue kapelekwa wapi ili baadaye tufuatilie na ndugu yetu yuko sehemu gani.
Baadaye tufuatilie.
Kwa hiyo ile relaxed, yani ile kustarehe pale, unaangalia mtu anavutwa na wewe hauchukui hatua zozote za kisheria, maanake unaruhusu sasa sheria ikanyagwe huku ukiangalia. Lakini pia raia wale kama wanaogopa kuwafata wale wakamataji, wanaweza kutoa taarifa kwa haraka sana kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ama kwenye kituo cha polisi ambacho kipo jirani nao, au hata kwenye mahakama, arrest warrant haraka sana, ili kwenda kuona nini ambacho kinafanyika kule. Kwa hiyo kukaa kimya na kuacha matendo mabaya yafanyike ni kupoteza Utanzania na kupoteza ule usimamizi ama kufuatilia matendo ambayo yanafanywa ndani ya mtaa yao.
Linaulizwa sana hili swali mara nyingi sana. Tuliwahi kuzungumza hapa na mmoja kati ya ma-RPC wastaafu kuhusu umiliki wa pingu na vitu vingine kama hivyo. Miongoni mwa hoja ambazo zimezungumzwa pia kwenye mtandao ni kina nani wale wana pingu. Kisheria ni nani anaruhusiwa kuwa na pingu?
Kama nilivyosema awali, anayeruhusiwa kuwa na pingu ni arresting officer. Na arresting officer ametajwa kwenye sheria. Raia wa kawaida sio arresting officer, ila anaruhusiwa kwenye mazingira fulani fulani kukamata mhalifu. Kwa hiyo arresting officer ametafasiriwa na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kwa sababu vile ni vifaa ambavyo vinamsaidia arresting officer kupunguzia nguvu mkamataji ambaye anakataa kukamatwa. Kwa hiyo kama na vile vifaa vinamilikiwa na jeshi la polisi ama vinamilikiwa na maafisa wengine kama walivyotajwa na sheria mbalimbali, ikiwemo sheria ya kudhibiti na kupambana na rushwa, sheria ya kudhibiti madawa ya kulevya na sheria ya utakatishaji wa fedha hapa nchini.
Okay.
Kwa wale maafisa wote ambao ni arresting officer kwa mujibu wa sheria wanaruhusiwa kuwa na pingu. Kwa ukiona mtu mwingine ana pingu, presumptions ni mbili. Huyo mtu ni arresting officer kwa mujibu wa sheria. Na kama sio arresting officer, anafanya makosa kuwa na zile pingu. Kwa hiyo ikibainika kwamba wale ambao walihusika na tukio lile la ndugu Tarimo pale Kiluvya, Maanake ni nini? Maanake ni kwamba wale watu watakuwa wamefanya makosa ya kisheria kukutwa na nyara za serikali, kukutwa na vifaa ambavyo viko exclusive under the domain ya watu ambao nimewataja. Kwa hiyo ni kitu kepesi sana kwa investigation officers, wapelelezi, kuanzia tu hapo. Kwa nini wale watu wamekuwa na zile pingu?
Umezungumzia matumizi ya pingu kwa mimi mhalifu ambaye mmekuja, ukasema ni kwa ajili ya wale ambao wanakataa au wanaanzisha labda tafrani ya kutaka kutokamatwa. Huwa tunaona matukio kadhaa, akifika tu kwa mhalifu, tunakuhitaji kituoni, ila tukufunge mikono, hata kama hakubisha, anafungwa anaondoka. Naweza nikakataa kufungwa pingu.
Kwa mfano kama wanasema unajitolea kwenda polisi, submission to the police, huna sababu ya kufungwa pingu. Kwa sababu tatizo la pingu linakuja pale ambapo wanataka kukupunguzia nguvu ili wakukamate kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukiwa wewe umeshakubali kwamba mimi nakwenda polisi, tuongozane kwenda polisi, aidha kwa njia ya usafiri wa magari ya polisi au kwa miguu, maanake wewe huna haja, huna sababu ya kufungwa pingu. Kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema kwamba kila mhalifu lazima afungwe pingu. Pingu ni aina ya vifaa ambavyo vinampunguzia mhalifu nguvu wakati ule ambapo mhalifu anakataa kwenda polisi kwa njia ya amani. Yes, kwa ndio maana yake.
Ndio. Huyu anasema kumbe wale ambao wanakuja kukamata alafu ukiwauliza wanasema kosa utalijua kituoni.
Utalijua kituoni. Nataka nimuulize.
Tufanyeje?
Sasa
Kama mimi na kosa gani utajua kituoni, twende.
Ni Stefano kutoka Morogoro.
Unajua hata arresting officer kwa sababu ni binadamu, wanafanya makosa mengi sana wakati wa arrest, wakati wa kumkamata mtuhumiwa au mhalifu. Kwa hiyo ikitokea wanamkamata mhalifu bila kuzingatia ile sheria ya mwenendo makosa ya jinai, maana yake pia na wao maafisa wale wanatenda makosa kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana wakati mwingine utaona kesi nyingi sana zikifika mahakamani zinashinda, yani zinashindwa kwa sababu taratibu za kukamatwa hazikuzingatiwa.
Za ukamataji
Unamuuliza tu wakati unamkamata, ulimwambia kosa lake ni lipi huyu mtuhumiwa? Sasa sikumwambia.
Kumwambia.
Kwa hiyo kama kumwambia tu manake tayari umevunja hilo utaratibu wa kukamatwa.
umekosea.
Kwa hiyo mimi sihamasishi kwamba kama hutaambiwa usiende polisi.
Usiende.
Nenda polisi kama kweli una sababu za kwenda polisi. Na huko mbele kama utafikishwa mahakamani, iko rumu nyingine ambayo mawakili wanafahamu kuwatetea wale wahalifu.
Kwamba kwa nini sikuambiwa? Naona mambo.
Kwenye coincidence kama ile ya Bwana Tarimo, ikitokea kwenye kujeruhi, mkamataji amejeruhiwa, sheria inamlinda vipi Tarimo? Mpambano ulikuwa mkali, na huku mtano anasema sasa hivi jamani, kila mtu apambane, awe na self defense. Ikitokea kwenye mapambano kama vile tumesukumana, nishamjeruhi, inakuwaje? Alafu kumbe ni polisi.
Sasa ndo nilisema kwamba ili kupunguza matatizo haya ya ukamataji, sioni sababu kwa nini polisi ambaye ana mamlaka ya kukamata asifuate taratibu za kumkamata mtu. Kwa nini asijitambulishe? Sababu usipojitambulisha, ndio mimi nilisema juzi kwamba unaweza sasa ukatumia self defense, yani ulinzi wako binafsi. Kwa sababu sheria ya makosa ya jinai, yani the Penal Code, imeeleza kwamba miongoni mwa defense za mtuhumiwa ni pamoja na self defense. Kwa kama itatokea hujatambulishwa vema na wakamataji, ukakataa kwenda huko unakopaswa kupelekwa, ukatumia nguvu za ziada kujilinda, zile nguvu zikapelekea kuumizana, hata ukikamatwa baadaye kwa utaratibu ule wa kawaida wa kukamatwa sasa na kufikishwa mahakamani, unaweza kujitetea kwamba nilikuwa nimetumia self defense ili kujilinda mimi na usalama wangu binafsi. Hiyo inaruhusiwa.
Basi huyu anasema mheshimiwa wakili ameeleza vizuri kuhusu PGO zinavyotaka wakati wa ukamataji, lakini anasema huku mambo ni tofauti. Huku site ukamataji ni force ya kutosha, tena ukihoji unapewa banzi la mgongoni na kutupiwa kwenye gari. Wakati mwingine wakamataji feki wanaigiza kama maafisa wa polisi, so ni ngumu kujua ni polisi kweli au wasiojulikana.
Au wasiojulikana.
Huyu anaitwa John Mzajila wa Dodoma.
Sawa, na tuweke sawa kisa kwa wale ambao walikuwa wakisikiza tukio la Tarimo tunalitolea kama mfano kwa sababu ndio tukio la karibuni, lakini hatuna taarifa za ni nani walifanya vile, na wakili kaiweka wazi kwamba ule sio ukamataji wa aina ya ukamataji ambao tunaozungumza.
Sasa ule sijaingilia bado upelelezi wa polisi. Sasa wakamataji walikimbiaje wakamwacha?
Wakaondoka.
Ni jeshi la polisi limeenda kukamata kihalali mhalifu.
Wakakimbia. Alafu mhalifu akawa mkali wakakimbia.
Sijaingilia bado upelelezi.
Mazingira ambayo yanaweza kafanya mkamataji, yani polisi asijitambulishe kwa haraka au asioneshe vitambulisho au asitoe arrest warrant. Ni yale makosa tu ambayo yametajwa kwenye kifungu cha 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Yale makosa kama 4 5 ambayo polisi anaruhusiwa kukamata bila kutoa arrest warrant, yani kwa maana ya hati ya kukamatia.
Utambulisho wake.
Anapaswa kujitambulisha.
Ya, kutoa ile hati ndio
Kujitambulisha ni critical, yani ni swala ambalo lazima afanye.
lazima.
Na kutoa ID lazima afanye. Lakini kutoa ile warrant arrest, ile arrest warrant, yani hati ya kukamatia, ndio hatakiwi kufanya ikiwa atashuhudia kosa mbele yake kama afisa wa polisi.
Okay.
Atashuhudia uvunjifu wa amani unafanyika mbele yake, atashuhudia mtu anaidharau bendera ya taifa ama kuitukana bendera ya taifa. Atashuhudia wizi. Wizi ni very serious. Wizi unafanyika mbele ya polisi. Polisi hahitaji kuwa na arrest warrant. Anapaswa kukamata na kukuingiza kwenye karandinga na kukupeleka huko polisi.
Chap chap.
Yes.
Haya, nimalize na huyu anasema anaweza kuwadhuru au kumdhuru mtu ambaye amekuja kumkamata. Hii kashajibu yeye. Wewe na mimi tunawaza sare tu. Tunawaza jinsi ya kujilinda. Asante sana Bwashe wa Morogoro, Wilson Muro aka Bwashe wa Morogoro. Ni saa 1:58 kwa sababu ya muda wa mheshimiwa wakili na majukumu mengine tena ya kitaifa. Sisi tumeishia hapa.
Tumshukuru sana. Tumepata kaelimu fulani lakini.
Elimu hii tumepata na tutatembea nayo.
Kwa wale ambao walikuwa wakiulizana kuhusiana na ukamataji, umeshajua haki zako pia.
Sasa hivi mambo yamekaa vizuri kabisa.
Kija mtu anajitambulisha vizuri.
Haya, tukumbushe hii kuhusu hii Radio Fantasy League.
Sawa bwana, wacha nikutajie majina ya matajiri ambao tayari wamejinyakulia pesa kutoka EA Radio Fantasy League ya mwezi Oktoba mwaka 2024 na zawadi zao tayari zipo. Kuna mtu wa kwanza anaitwa Yoshiki Squad ambayo timu yake inaitwa Yoshi Master JR, zawadi ni shilingi 100,000, tayari ni mshindi huyo. Lakini Kaka DFC timu yake inaitwa Denzel Mwaikambo, zawadi ni shilingi 100,000. Man VV au Joseph M, zawadi ni shilingi 100,000, tayari ni mshindi wetu. Lakini kuna N'Golo Kante FC anaitwa Damas Vitus Vusi, zawadi yake shilingi 50,000. Kuna Arch Madrid.